Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana, mambo vipi na kuaje bwana? Hii ni Tizo Media, Tizo leo Ekembea nambari moko as always Mombasa, au sio bwana? Bwana, imekuwa wiki ndefu, imekuwa wiki poa sana. Bwana, tumekuwa na wiki mambo mengi Mombasani hapo, sio bwana? Lakini leo ilikuwa ni kilele kile cha inaitwa the East African Ocean Festival. Tulianza nao toka juzi mazee, tumeenda Chuda Creek, tumeenda Galadina hapo Fort Jesus. Bwana, lakini leo hapa katika ukumbi ama tuseme ni uwanja wa Fort Jesus, ndio kileleni, lakini pia wajua Mombasa ukifanya sherehe kama hizi bila wasanii kuperform inakuwa ni issue kidogo, inakuwa ni mambo mengine, au si bwana? Lakini leo nataka nikuambie kitu kimoja kwamba leo ndio kilele cha zile sherehe za Oceanic Festival 2024 for the first time by the big up sana Hamisi Mwaguya kwa hii kazi, unafanya kazi fiti sana. Lakini niseme tu kwamba hapa yani nataka nifanye kitu ambacho ni very rare kukifanya ama ni very rare kukipata. Wasanii wote wa Mombasa ama wasanii baadhi wanaungana pamoja hapa kwenye show. Okay, of course huwa wanapatikana kwenye show, lakini wapata wamekaa itoka tuseme ni VIP, lakini kupata wamekaa pamoja vile huwa ni ngumu. So cameraman, naomba tu tutembee na mimi mwanzo muonyeshe pale ndani performance. Kuna Susumila, bwana, tuko na Kaa la Moto Kiumbe, bwana, tuko na Echo 254, bwana, tuko na Happy C. Yaani wasanii, alafu manager kama kawaida Mwaringa, tuko na Ability Touch pale. Yaani watu kibao, cameraman ndio unacheki pressure bwana. So mimi mazee langu tu kwamba leo sikutaka mambo mengi, nataka tu leo hawa jamaa watusalimie tu, waongelee siku ya leo venye kuko na mambo kibao kama so. Cameraman, njoo na mimi tupige story na hawa wadau. Nadhani hata meneja pia yuko kwa short, so meneja pia lazima nitaongea na meneja. Inakuwaje Mwaringa? Shwari, unyama ni mwingi mwanangu, au sio?
Shwari kabisa. Kabisa. Unyade.
Eh bwana, uko fresh bwana?
Vipi? Uko poa?
Sawa, umepoa sana mwanangu. Labda siku ya leo by the way una kipi cha kuongea Mwaringa? Siku ya leo yani tu kwa siku ya leo.
Siku ya leo ni siku kubwa kama Mashujaa venye ilivyo na watu wanakuja hapa kusherehekea hii event ya itwaje by the way nimesahau,
Yeah, East African Ocean Festival leo.
kitu ambacho hakijaifanyika.
Yeah, by the way.
Watu wafanya kuona huko watu wakifanya kama Zanzibar, wapi wa China.
Sure.
Sasa inafanyika hapa kwetu. So ni kitu cha kujivunia pia. So watu wajasherehekea.
Au sio bwana?
Watu wajaangalia maboti wanavyofanya. Juzi nilikuwa kwa maji lakini alishika.
Bwana, pamoja sana mwanangu, sababu leo acha tu hata mnaona unajua si stress kumpata meneja anaongea, lakini leo nimebidi niseme acha tuongee na meneja. So big up sana mwanangu, karibu, najua kuna msanii wako, afu niko na kwa baba sasa kwaje?
Ambie mzee baba.
Unyama ni mwingi.
Ndo
Kama kawa.
Unajua woga uongee kabisa, lakini leo nataka uongee, uzungumze na watu mwana.
maneno kwa
Unajua Ability Touch. By the way, jamaa alikuwa msanii mkubwa sana. Unajua alikuwa msanii sana, Ability Touch alikuwa msanii mkubwa sana, sijui kuni kulienda mzee.
Kulienda tu hivyo, unajua kila kitu kina muda wake ndugu yangu. Ehe. Yaani hata darasani kuna kuwaga na watoto kama 30 40. Lakini lazima kuna namba 1 afu kuna namba 40. Umeona?
sasa kwa namba 40.
Ehe. Mimi kwanza hata sijui hata hivi mimi nilisomaga mpaka form 4. Nilijionaga tu niko hapo ndi.
Unanikumbusha masauti ujue. Ile lakini sawa, uko sawa lakini.
Nashukuru Mungu niko poa.
Alikuwa na lebo sijui ile
Ile haikuwa lebo ya kusajili wasanii. Ile isipokuwa ilikuwa ni kama kampuni ya kushuti hivi niseme.
lakini kulikuwa na wale wasanii mademo.
Ehe, sasa wale wasanii mademu hawakuwa wasanii, walikuwa washikaji wale.
Ngoja ngoja a bit.
Afungwa lebo kama wasanii mademo.
Hivi bado unatamani kuliko muziki?
Kwenye mziki natamani kurudi, lakini naona kuna some challenges mpaka zikishakaa sawa ndio naweza nikarudi sasa kwenye mziki vizuri.
Eh.
Aha.
Au sio bwana?
Yep.
Bwana hapa big up sana mwanangu, all the best. Au sio bwana? Bwana, tuko na Mswahili Kaa la Moto Kiumbe, au sio? Unasema ni Mswahili mwenyewe. Inakuwaje Kaa la Moto?
Safi,
Nyama ni mwingi.
Mungu anasaidia.
Umepoa sana mwanangu, Swahili nini?
Amna, unajua baadhi ya watu wenye busara huwa wananyamazaga sana tu, na pia tunaongeaga tukiwa tumeulizwa cha kuongea na tuna majibu ya kila neno.
Eh. Sure.
Sasa inabidi tunapoa kwa sababu tumechill waiting for the show, that's it.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwa jumla unazungumzia siku ya leo Kaa la Moto.
Mashujaa Day is wonderful. Yeah, Mashujaa Day, may her soul rest in peace, Mekatilili wa Menza, and and all the fallen soldiers, unajua, from different eras. So kimimi kila mtu ni shujaa depending na vita vyake alivyopigania, au sio?
Yeah.
Yeah, na vile vile tuko pwani, so peace kwa makuhani, makadhi na mashehe na mashehuna na kina Ustadh Maji Maji wote.
Au sio bwana? Bwana.
Yeah, ni mashujaa wetu pia.
Sasa speaking of Mekatilili wa Menza, jana nilikuwa ulikuwa mitaa ya Kilifi kule and I believe the Baobab ambapo kulikuwa kuna walk ya Mekatilili walk. Labda unaweza uongezea, unaweza kuzungumzia kidogo nini kilikuwa na happen?
Wale wazee wanaitwa Madka, wazee kutoka Malindi District. Ni wazee wa Mijikenda ambao wamekuja kama society association ili kukuza utamaduni alafu to pay homage and to protect ule utamaduni na culture na kuweza kupass kwa the next generation. So wanafanya shughuli nzuri, na jana tumekuwa pamoja usiku, leo pia tumekuwa pamoja wakiwa Beneath the Baobab na kina Lasta Math. So yeah, it was wonderful. Yeah.
Sawa, kwenye post yako pale ndani kama ni siku mbili zilizopita, wakati tukianza kupromote, kuanza kupush hizi posters za event, Kaa la Moto ulisema ulipost ile post afu ukasema kwamba imekuwa long time since uperformie wasanii wa au uperformie mashabiki Mombasa. Labda kwa nini imekuwa long kuperform wewe kama Kaa la Moto?
Mombasa wafiki dau. Mombasa wafiki dau. Dau, hata huwa atakwambia tu ndugu yangu hapa anapiga piga mavoko hapa. Zamani tukianza hii kitu dau lilikuwa dogo, dau lilikuwa lile la ndugu yangu na hii na hii, tufanye hivi tufanye hivi. Tukaanza kupanda polepole kwa hapo, dau likavuka likavuka. Sasa dau limekuwa kubwa sana. Na Mombasa bado tuko na siwezi sema ni uhodhi. Uhodhi, wahodhi ni ukiritimba ama monopoly. Ile design ya kwamba watu fulani wanaona kwamba wao ndo wanaisukuma na wanataka mfumo huo uendelee. Na tunaamini kwamba sanaa ni mziki mkubwa, ila pia sanaa kwa sasa imeingia chachu kwa sababu kila mtu ambaye ana social media anajiona celeb sasa hivi. Hata wanyonge wanakuwa mashujaa kule, na ni kitu ambacho zama zetu hakukuwa hivyo. Zamani we had the power and tulikuwa sisi ndo tuna uitiko kubwa ambalo hata wakubwa wanatafuta sisi kufanya jambo. Sasa hii imetokea wasanii wa sasa hivi wanatafuta wakubwa wapewe jambo. So ni udhalimu fulani ambao haukai salama. Hatuendi mbele, tunarudi nyuma. Sasa nikisema hivyo namaanisha kwamba mimi na prefer music, good music, live band, na prefer bado mziki uwe unasherehesha. So kama nje ya Mombasa wanaweza kufika dau, why not? I travel a lot na hayo ndo mambo ambayo nafanya. But Mombasa wanapofika dau, this is my home. Hapa ni nyumbani, napenda kuperform nyumbani kila muda cause mimi naishi Mombasa. Lakini watu wananiona nasafiri sana ni kwa sababu huko ninakokwenda nahitajika ndo naitwa. Dau la nyumbani nadhani kama mawimbi yamekuwa mengi. Sasa kidogo dau linayumba hivi.
Au sio? Sasa yaani wasanii wamekuwa wengi afu
Yeah. Nikisema mawimbi yamekuwa mengi dau linayumba namaanisha unyefunyefu umekuwa mwingi, kutoelewa sanaa kwa ujumla, kelele, siasa nyingi za sanaa, nani anafaa, nani hafai, yupi avutwe, yupi asivutwe, imekuwa nyingi.
sure.
Mimi I'm old enough for that. Actually, I'm old enough for that. Sasa hivi naingia kwenye twaje ngazi ya 4. Sasa nimechoka na kelele hizo. Hizo kelele nimezifanya miaka 15 7 iliyopita. So it's only natural for me kupata pahali kama hii ya kupunga upepo imetosha.
Bwana, shukrani sana Kaa la Moto, naona kwa sababu tuko nini hapa itabidi sema tunamalizia hapo, but bado tuko hapa, au sio bwana?
Haina noma basi.
Wazi wazi. Bwana Jembe, inakuwaje? Shwari.
Unasema?
Uko fiti?
Niko poa.
Uko hapa kwani?
Niko hapa kwani?
Bwana SUSUMILA.
So niona niko hapa.
Au sio bwana? Unajua unashtuka, it's like yani huyu mwamba anatoka nani? Anatoka wapi?
Nashindwa, una shida gani? What's the problem?
Ameitwa nani?
Au sio bwana?
Yes.
Unazungumzia siku ya leo, unazungumziaje siku ya leo SUSUMILA?
Siku ya leo siona siku ya mashujaa kama hivi. Tuko mahali tunasikiza mziki kwa mbali.
Au sio bwana? Tofauti na zamani ilikuwa tukiwa maybe kama kukiwa na show hivi unapata wasanii kuwapata pamoja hivyo wamekaa, huwa kidogo inakuwa ni trick. Unapata labda mtu ambaye anajifanya sijui star ameenda kaa kule, yule amekaa kule, ama kila mtu anakuja na time yake kwamba mimi nitaperform mwisho ya time ile ile. Lakini sasa hivi nimeona mbingu pia nimeona maajabu, kila mtu amekaa hapa, yani umoja fresh.
Wewe Susumila unazungumza, yani unaizungumziaje? Yani mimi mwenyewe nimeshangaa bro, sijaiko na kitu kama hichi. Unaona?
Huo tayari ni umoja huo sasa.
Wewe unakaa umoja, yani kimpango ni umoja.
Huo moja.
Kimimi vile uniona. Sio kama unaizungumziaje.
Ukufika Samalink wewe.
Si mimi naona miaka yote watu wamekuwa wakikaa pamoja tu. Tungekuwa wasanii kama 20 ama 30 lazima tungekuwa.
Sasa hizi ngoma leo zitolee videos yani. Unaona wachia mangoma zinaenda tu.
Watu wananunua robot sana.
Ah!
Sio kila nyimbo utafanya video. Na wewe unajua video ile ya for me to do a video ya chini kabisa nataka nitumie kama 200,000 kwenda mbele. So nategemea mziki wenyewe unaleta hiyo pesa ndo na mimi nizitoe hivyo haraka haraka hivyo. Sio kila nyimbo utashutia video. Hata pia ukiangalia siku hizi watu washoot video sana, wanatoa ma visualizer, wanaangalia ngoma ikienda ndo mtu yatoa video. So maybe times have changed, you know?
Kwa bwana.
Yeah.
Sawa, Kwale kumefanyika sherehe za Mashujaa kule. Nadhani ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Na sherehe kama zile most of the time nadhani nyuma kidogo hapo ilikuwa zikifanyika Nairobi kule, wasanii wetu huku Mombasa wenyewe wanachukuliwa, utamkosa Susu, utamkosa Maremba, by the rest in peace Albi na kina Abla kina PD vitu kama hizo. This time kidogo imechange. Hivi ulikuwa approach Susu kwa hii story ya Mashujaa, wasanii ambao wataperform kule huko approach this time?
Haijawahi change. Mimi niliperform 2018 ama 2019 nadhani. So kila mwaka wakiwa wanafanya wenyewe wana criteria yao wenyewe, wanaangalia nani wanawak na yeye na vitu kama hivyo. So sio kitu ati akibelong kwa mtu kama vile nimemsikia Kaa la Moto hapa akisema sijui nani alikuwa nani yafaa nani yafai. Kila mtu yafaa, kila mtu afai. So anaitwa ndo huyo huyo, asoitwa atajua mwenyewe. Tuacheni hiyo story ya mbone fulani huwa ni fulani, mbone hayuko, mbone a. Yule anaitwa ndo huyo huyo. Afanye kazi, apige mpunga, aangalie maisha yake. Hakuna kitu cha mtu.
Safi jembe. Acha tuseme tu nitarudi kwa shilingi kwa Echo. Mzee baba, inakuwaje?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Bwana, mimi naweza sema labda Echo katika hii group naiona hapa wewe ndo last born. Kimpango naweza sema hivyo kwenye hii kimpango.
Hapo ndo ushamaliza.
By the way, unajifunza nini mwanzo kukaa kwenye na wakubwa zako kwenye mambo kutangulia kwa music mpaka unajifunza nini?
Najifunza tu mengi tu, mengi tu yenye ambayo siwezi ongelea, lakini sana sana nimeona upendo kama unavyoona pale, kuna wakubwa zangu, kuna mashauri ambao pia wananishauri ya kunijenga pia ya kuniendeleza na kuwa niongeze kipi, nizidishe kipi. Yeah. So ni mengi tunaojifunza.
Au sio bwana?
Yeah.
Moja kitu moja kidogo nakiona kinakuka tofauti kwa Echo, wajua hawa wasanii wote naona hapa ni okay, ni watu ambao nimewafuatilia fuatilia, sijaona na mtu yote akiona skendo ya kwamba na mwanamke huyo na mwanamke huyo, lakini ujio wa Echo umekuja na vitu vingi bro. TikTok ni Echo tuna mademu mzee, yani unakuta ngoja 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 ngoja, tulie bro, tulie tulie tu.
Oh, Nikwambia wewe una skendo za mademu. Nina demu mmoja. Ukiniambia nina skendo za mademu, ataka yule mwingine akiona interview aniache kwa sababu amesikia nina skendo za mademu. Demu.
Okay, so kuna mmoja.
Skendo za mademu, ngoja nikwambie, labda ukiniambia skendo za mademu, mademu wananipenda.
Okay, angoja, kuna mmoja.
Kunipendwa na mademu hiyo.
Sasa ndio hiyo.
Lakini kusema nina skendo za mademu, kwa hiyo kuna mmoja ndo oya wewe una Karibu. Bado hujasema.
Tunyabea.
Mimi nina demu mmoja tu na kila mmoja anamjua. Mambo ya nina skendo za mademu, sijui mademu, mimi au mademu wengine mimi sijui.
Taje basi.
Sofiron, nani mwenye amjui Sofiron?
Asante Sofi, unapendwa eh. Da. Bwana sawa. Bwana Echo, zungumzia siku ya leo bro, siku ya Mashujaa.
Mimi siku ya leo kikubwa nashukuru ni uhai mzima kabisa, na kama unavyoona tumefika hapa na kubwa zangu, tumefika kwenye hii shughuli, na hii shughuli yani kiukweli kitaumana, so hatuwezi ongea sana, mengine watajionea tu kwenye stage.
Bwana.
Yeah, but kikubwa tunashukuru kwa uzima, kwa sababu ya kuwa leo si tumeamka, lakini kuna watu wengine hawajaamka na kuna wenye ambao wameamka lakini pia wanaumwa. So kikubwa mimi nashukuru Mungu, siku ya leo imekuwa vizuri mpaka sasa hivi hapa nipo vizuri napumua. Alhamdulillah, nashukuru.
Bosi.
Yeah.
Mimi tutarajie na ushafikiria kufanya kazi na wasanii wote ambao tuko nao hapo sasa? Sasa labda nani Kaa la Moto ushafanya naye tayari.
Hicho ni kitu cha nafikiria, na si kama nafikiria tu. Kila kitu waga sio kiongelewe kwenye mitandao, kila kitu waga kina time yake. Ikifika kwenye time yake ikifika, itaachiliwa tu, hata kama ni yani ngoma itaachiliwa tu kifupi.
Bosi.
Yeah, sio kila collab waga zinasema.
Kwa stage ni mapepo, tutajie mapepo nini?
Sio mapepo tu, tutakiwasha, yani jeuri kila kitu.
Kiwasha oya.
Yani wewe na sio hapa tu. Yani tu hesabu mwaka nikuta ni maji yote tangu lini mimi nikatumia pombe.
Ngoja ni maji ama. Sawa sawa, sawa. Bad man.
Badman, Badman, the Alpha Mpigo.
Kwaje mzee baba?
Upton Pigo mwenyewe.
Ah, nashukuru bro.
Shwari kabisa. Au sio bwana?
Yeah.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Baadhi ya wasanii ambao branding yao naionaga wewe, yani da. Yani mwamba huyu ni Happy C. By the way, unajisikiaje pia mazee kuungana na wasanii wote wakubwa hapa, wale ambao unawajua, wale ambao maybe wananukia, wale ambao pia umeona kwa game, kwa yani kwa wasiti pamoja moja, wewe kitu rahisi by kitokee. Na unaona kitu yani watu tuseme watu wanakuwa akili. Wewe kama Happy C umejisikiaje mwanzo?
Nimejisikia fresh kwanza kukutana kama hivi, na kwa sababu wengi tumepezana pezana hapa, sababu kila mtu anakuwa ana mbio zake.
Sure.
But kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko hai, kila mtu anafanya juhudi na tumepatana kwenye tamasha, sababu kubwa ni kuitangaza. So na leo ni siku kubwa mashujaa. So mashujaa wamekutana hapa, nenda kuwakilisha. Yeah.
Bwana. Unajua nini kwa stage hapo? Unajua utapanda na Susu kwenye stage na Echo kwenye stage.
Ya, mtarajie tu yani maajabu, sababu Badman ni Badman.
Sio bwana.
Madongo yapo ya kutosha, so takimnukisha mzee.
Nasubiria utoshi mpaka sijatoka video na kuna ile lyrical pekee, ile visualizer mpaka sasa hivi.
Ya video yatoka ya utoshi. Na si ya utoshi tu, hata muda wetu inatoka video yake.
Kwa sasa sishatoka kila kitu tayari.
Ya.
Eh bwana. Nyama mazee, yani sina mambo ya kuongea mengi, lakini mimi niseme tu kwamba yani hilo mimi nataka nawatakia tu kila la heri jamaa.
Sure bro.
Au sio bwana? Chochote kwa mashabiki.
Bwana wa support tu mziki wetu. Jamaa hawezi kuwa wao kama bila support, au sio? Wa support. Watoe support kwa wasanii wao.
Alafu Echo unamalizia kwa kamera ndio hiyo.
Cha kumalizia ni kuwa mimi kupendwa na mademu sio mbaya, kwa sababu mademu ni mashabiki zangu, ni marafiki zangu, sio mbaya.
Aha.
So swali lako nilisha kujibu, sio mambo ya skendo za mademu. Mademu mimi ni beste zangu, mademu wanashabikia mziki wangu, hilo tu.
Okay.
So ni mabeste zangu na nawapenda sana.
Hey, sio. Susu kwa mashabiki malizia.
Na maswali.
Kama wewe ni msanii na upendo na mademu, wewe si msanii.
Ongea naye basi. Ongea na kwa kamera ndio hiyo.
Wewe bado.
Kama wewe ni msanii na upendo na mademu, wewe si msanii. Kwa sababu mashabiki wa kwanza wanafaa kwa wanawake.
Wanawake.
Experience yangu hiyo sasa.
Oh.
Kama hawakufagilii,
Eh.
au bado una mtihani, unapiga mapendwa.
Achana.
Nimependa hiyo. Kala moto kwa mashabiki.
Mimi sina cha mashabiki, mimi na interview yako.
Afanye basi malizia yangu afu na jamaa.
Mbona unakataa? Wewe umetuomba.
No, utakunihoji.
Wewe umetuomba.
Ah, utakunihoji.
Eh.
Ah, sasa basi nikate yangu alafu ni hadi uni.
Swali iache endelee tu.
Sasa ni swali eh.
Swali la kwanza.
Eh.
Mbona unapendaga umbea sana?
Ah, nadhani kazi yangu. Nimezaliwa hivi. Shakujibu. Bwana, mimi namaliza na hiyo mwanangu, naitwa Tizo leo, Tizo Media kama kawaida bwana, na wasanii wengi sana wamekuwa poa, imekuwa fiti. Bwana, big up sana mwanangu nyuma kamera, Heartbeat Photography anafanya kwa speed sana. Au sio na boss Atman Baba, sawa bwana, nimekuona, au sio bwana?
Kylo the Beat